Kabla ya kuwa mfanyakazi ulikuwa unafanya shughuli gani au mpaka umeweza kuingia hapa?
Kwa kawaida baada ya kuingia katika masomo yangu, ina maana tulishughulikia na mambo ya ujasiriamali, mfano kama ufugaji wa nyuki. Na ufugaji wa nyuki maana yake ni kuzalisha asali. Sasa sisi tunafanya kazi na wajasiriamali ambapo wanashughulika na utengenezaji wa asali. Sasa na pia kuna vikundi vinatengeneza mikoba, yani handcraft, yani vitu vya kutumia nyumbani kama kuna mikoba, majiko na vitu vingine, sabuni, kila vitu kama hivyo.
Umesema ni mfanyakazi Wizara ya Kilimo. Ina maana hapa sasa kwenye hiyo Wizara ya Kilimo ndio mmejikita katika utengenezaji wa hivi vitu au kuna kazi nyingine ambayo wenyewe mnaifanya?
Sisi kazi yetu kubwa ni kushajisha, kutoa elimu kwa wale wahusika. Na kwa kawaida sasa, ili uwe mfanya kazi vizuri, na maana na ile kazi na wewe unaifanya, ina maana mimi hii na mizinga yangu na asali yangu, ushanifahamu. Kwa hivyo ninapokifanya baadaye na wakulima na nawafahamisha vizuri.
Mafunzo haya umeyapatia wapi?
Mafunzo haya nimeyapatia katika vyuo mbalimbali Tanzania bara na mpaka China nimewahi kwenda kwa ajili ya kuchukua kunzi zao kutengeneza asali, kusafisha asali.
Kwa hiyo tuseme baada ya kwenda China ulikaa kwa muda gani na mpaka ukarudi hapa Tanzania?
Sikuchukua, ilikuwa ni short course tu, muda mfupi tu, kama nilikuwa nakaa mwezi mmoja tu, nikachukua mafunzo hayo alafu baadaye tukarudi. Na nilikuwa siko peke yangu, nilikuwa na wenzangu.
Kwa hiyo baada ya kutoka China ulipofika hapa ndio ukapata ajira?
Mimi nimeondoka hapa tayari nina kazi yangu, ushanifahamu. Sasa nilipokwenda kule, niliporudi nikaendelea tu katika kuendeleza ujuzi wangu.
Tunaona sasa umeshatoka China, umerudi hapa nyumbani, umepata mafunzo ya kutosha. Na baada ya kurudi hapa nyumbani katika kazi ambayo unafanya, kazi yenu inawasaidia vipi vijana ili nao waweze kupata ujuzi ulionao?
Kazi inawasaidia kwa sababu kwanza tunaanzisha, kwanza tunawapa mafunzo. Tukishawapa mafunzo tunawaelekeza waanzishe vikundi ambavyo watafanya kazi kwa pamoja. Lakini pamoja na kuweko vikundi pia na watu binafsi pia tunawashajisha, kwa sababu kazi hizo wakati mwingine kufanya katika vikundi peke yake na kuwa kufanya kazi vizuri, lakini huku unafanya kazi yako na huku umo katika kikundi. Kwa hivyo wanapata ajira kufanya kazi katika, na ndio bidhaa hizi unaziona zimetengenezwa na vikundi na wanatuletea hapa.
Sasa hao vijana mnakuwa mnatoa matangazo, mnawatafuta mitaani au inakuwaje mpaka mnaweza kuwapata?
Mara nyingi hawa tunakuwa na vikundi vyetu vya tushavianzisha. Sasa huwa tunaangalia kikundi kipi kinafanya kazi, kinafanya vizuri ili tukiendeleze zaidi. Sasa mara nyingi hatutoi matangazo, isipokuwa tu kama watatokezea wajasiriamali wanataka kujifunza, tunawaandalia mafunzo, na kwa sababu tuna jumuiya yetu inaitwa jumuiya, kuna jumuiya ya wafugaji nyuki Zanzibar. Kwa hivyo katika jumuiya hiyo pia kule kunaandaliwa mafunzo. Kwa hivyo wanakwenda kule wanapeleka maombi na wanatengenezewa package au mafunzo kwa muda ambao unahitajika.
Na kuna masharti gani ambayo mtu akitaka kuingia anaweza kuingia
kwenye hiyo jumuiya? Au masharti ni kujaza fomu tu, kumwomba mwenyekiti, unapeleka fomu yako, nataka masuala ya ufugaji wa nyuki. Kwa hivyo wanakuingiza. Ni simple, haina tatizo kubwa.
Na kuna gharama yoyote ambayo mnachaji?
Gharama kikatiba ni lazima kuwe na gharama, kwa sababu katiba inazungumza kwamba lazima kuwe na ada ya kuingilia. Na kuna ada yake nafikiri nakumbuka ni shilingi 5,000 tu, sio pesa nyingi, kwamba wewe ukiingia tu mwanzo unatoa ada ya kuingilia. Halafu kila mwezi kunakuwa na ada yake. Hizo zinapangwa kila baada ya muda, zinakuwa zinarekebishwa na kamati ya jumuiya.
Na mnachukua umri kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi?
Umri tunachukua ni kuanzia umri ule unaokubalika kisheria kuanza kufanya kazi. Kwa watoto wadogo kwanza inakuwa hatuchukui, isipokuwa tunachukua watu ambao tayari sheria inawaruhusu kufanya kazi.
Zanzibar ni sehemu gani? Maana Zanzibar ni kubwa.
Nilipozungumza kuhusu habari hii, jumuiya ipo Kitogani inaitwa. Ni wilaya ni mkoa wa Kusini Unguja.
ambapo ni katika wilaya ya Kusini. Ndio ilipo hii jumuiya ambayo inawasaidia wafugaji nyuki. Na bahati nzuri utakuta hapa Zanzibar tunazo jumuiya ziko mbili, kuna moja iko Pemba inaitwa Peba na hii Unguja iko, zote zinasaidiana, zote yani zinafanya kazi kwa ushirikiano.
Na hapa mbele yangu ninaona kuna chupa za asali mbali mbali, lakini zina rangi tofauti tofauti. Kwa hizi zote ni za hapa Zanzibar au zingine mnatoa sehemu nyingine?
Hizi asali ziko za aina tatu zimejigaa hapa. Ushanifahamu? Kwanza kuna asali ambayo tunapata kutoka Tanzania bara, kwa sababu uzalishaji wetu hapa haujakuwa mwingi wa kutosheleza mahitaji yote. Kwa hivyo nyingine tunapata kutoka Tanzania bara na nyingine inazalishwa hapa hapa Unguja. Sasa na hizi asali, kuna asali ya nyuki wadogo na asali ya nyuki wakubwa. Ni asali ya nyuki wadogo zile zinazoota katika makuti na kwenye magogo ya mti ambayo imeshakaa ndio huwa inaingizwa mule. Lakini kuna sehemu mizinga maalum, vibanda vimetengenezwa kwa ajili ya kufuga hawa nyuki wadogo, na mafunzo yashatolewa. Kwa hivyo sasa hivi wanaendelea, sasa hivi wanazalisha sasa, na asali sasa hivi afadhali na mwa zamani ilikuwa hatupati asali nyingi ya nyuki wadogo, lakini sasa hivi asali ya nyuki wadogo sasa hivi inapatikana sana kwa sababu wazalishaji sasa hivi wanaongezeka.
Utofauti ukoje sasa mtu aweze kujua kwamba hii ni asali ya hapa Zanzibar na hii ni asali ya bara?
Kwanza ukitizama hii asali zote zina nembo. Ushanifahamu? Asali ya bara ina nembo na asali ya Unguja ina nembo. Na zaidi ukiangalia asali ya Unguja kwamba lipo jina la ya jumuiya ya Zaba, Zanzibar Beekeeping Association, ambayo imetoka kitu gani. Kwa hivyo hii inajulisha. Na halafu hiyo ukitaka kuijua kwa nembo, lakini kwa harufu unaweza ukaangalia harufu yake. Nikiangalia tu halafu nikinusa mimi harufu yake ninaijua hii imetoka bara. Sawa. Na halafu na ladha yake pia unaijua hii imetoka bara, hii ya Zanzibar. Kwa sababu miti inatofautiana. Miti ya Unguja na miti ya bara tofauti. Kule miti yao mikubwa, miombo ule na sasa huku miti mingi midogo midogo ya misitu ya maweni, asali yake inatoka tofauti ukilinganisha na asali ya bara. Kwa hivyo hiyo ni namna ambayo ya kuweza kuijua asali hii inatoka Unguja, hii inatoka bara.
Na uzalishaji mpaka muweze kupata asali unatumia muda wa miaka mingapi?
Uzalishaji hauchukui muda mrefu, inategemea kundi la nyuki litaloingia na halafu uwezo wa wale nyuki kuweza kufanya kazi vizuri, lakini inakaribia kunako miezi 6 unaanza kupata asali au chini ya hapo. Inategemea na ule ufanyaji kazi wa wale nyuki, ule uimara wa kundi lako.
Kama tunavyojua wanyama au wadudu mbalimbali wanakuwa wanatafutiwa chakula. Kwa upande wa nyuki inakuwaje?
Chakula cha nyuki huwa hawatafutiwi nyuki. Nyuki wenyewe wanaruka popote, wanakwenda kutafuta, kwa sababu nyuki chakula chao ni maji matamu. Yale wanachukua maji matamu katika maua na wanaita msinda kwenye maua pia. Sasa wanakuja wanatia katika sega, wanatengeneza mikate ya nyuki. Sasa mule ndio wanamotengeneza asali chakula chao. Mshanifahamu? Kwa hivyo ikibidi kwamba chakula hakitoshi, labda kuna namna ya kuwatengenezea, lakini hatushauri hivyo kwa sababu wale nyuki ukiwatengenezea chakula watakuwa wavivu. Ushanifahamu?
Yaani wanakuwa hawatoki sasa kwenda kutafuta.
Wanakuwa wavivu kwa sababu hawahangaiki. Kama wewe tukikuweka nyumbani tukakupa chakula, huhangaiki, mwili wako haupati kuhangaika. Kwa hivyo itakuwa hauna kazi nzuri unaoifanya.
Na mizinga mnakuwa mnawatengenezea wenyewe au inakuwaje?
Mizinga kuna wajasiriamali ambao kuna kitu kinaitwa kongano. Tumeanzisha kongano. Sasa kongano mara nyingi linakuwa linajumuisha ile mnyororo mzima wa uzalishaji asali. Sasa kuna mchongaji mzinga, kuna mwenye kutoa chupa, kuna kila mmoja. Sasa mizinga, kuna watu, baadhi ya watu wamejikita wao ni kuchonga mizinga na wanafahamika. Kwa hivyo sisi tunawaelekeza, ukitaka mzinga nenda pahali fulani, utanunua kwa bei kadha, labda hajaathirika na mizinga ile, labda wakati mwingine haijatosha, tunaweza tukaagiza mizinga kutoka Tanzania bara.
Na inapofika sasa hasa katika uvunaji wa asali, vifaa gani ambavyo nyinyi mnavitumia?
Uvunaji wa asali unapofika ni kwamba kitu muhimu, ina maana yule mtu awe na kwanza zile nguo za kujihifadhi, kwa sababu nyuki huwezi kumsogelea kama huna nguo za kujihifadhi. Kwa hivyo Ukishakuja hifadhi, bomba la moshi uwe nalo. Sasa kwa hivyo utabidi uwe na kama hivi, sababu ile asali, kwa sababu kuna namna mbili, unaweza ukavuna asali alafu ukaenda ukaitia katika mashine ya kuikamulia. Kwa hivyo ina maana unaweza ukachukua ule mzinga ukahamisha ile nyuki yote mpaka baadaye ukatoa ule mzinga ukawa mtupu, alafu baadaye ukaupeleka katika mashine. Sasa ndio unaenda kuvuna.